Viongozi wanaojiita viongozi hao. Siku nyingine wapita wakati Kifuku kabisa mvua imenyesha. Sio wanakuja kiangazi, wanapokuja kiangazi wanakuta barabara ni nzuri zinapitika. Lakini ukiangalia hapa Kifuku gari halipiti hapa.
Hapa ni katika kijiji cha Ilevelo, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe, na kilichotuleta hapa ni kuweza kupata taarifa kuhusiana na zoezi linaloendelea hivi sasa la wadau ambao wamechangia kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanafanikisha ukarabati au matengenezo ya maeneo korofi katika barabara hii ya kuja katika kijiji hiki cha Ilevelo. Na maelezo tuliyoyapata ni kwamba wadau kwa maana ya wazawa wa kijiji hiki ambao wanakaa nje ya kijiji hiki wameweza kuchangia kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 7 kufanikisha zoezi hili ambalo unaliona linaendelea hapa mtazamaji. Na tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki Seso Mahenge kuweza kufahamu kuhusiana na zoezi hili.
Changamoto hii barabara ni kubwa kwa sababu tunahitaji zaidi ya kilomita 7. Ni kilomita zaidi ya 7. Yaani kutoka pale njia panda kwenda Ugabo, walipofanya wadau wa kijiji cha Ugabo waliishia pale mpakani, mpaka ukafike Lupalilo ni zaidi ya kilomita 7. Kwa hiyo mpaka saa hizi panahitaji matengenezo kilomita 7, lakini tumepeleka taarifa TARURA. Kila mwaka wanasema tunapanga bajeti, lakini hakuna kinachotekelezwa. Kwa hiyo tuna uhitaji kwa ujumla, barabara inahitaji kutengenezwa muda wote kwa sababu ni iko busy muda wote, kwa sababu ina eneo. Kwa ujumla kijiji kinazalisha sana mbao, kinazalisha viazi. Kama mlivyopita pale juu mmeona gari imepaki kule juu, wananchi wanasafirisha kutoka hapa Kipeto mpaka kafike kule ni shilingi 3000. Achimbe shilingi 2500, jumla 7500. Ni hela ambayo inapotea. Ingekuwa barabara imetengenezwa, maana yake hiyo 5000 mwananchi angeendelea kuipata ni ya kwake. Kwa hiyo inagharamia zaidi ya shilingi 5500. Lakini barabara ingekuwa imetengenezwa wanapakia humu, maana yake hiyo 5500 ingekuwa ni mali ya wananchi. Tunaiomba serikali iangalie hii barabara kwa jicho la tatu, kwa sababu inatoa, inazalisha na wao wanakusanya mapato.
Ni wakati sasa wa kuweza kuwasikiliza wananchi wa kijiji hiki cha Ilevelo ambao wameshiriki katika zoezi hili la kufanya matengenezo ya barabara, wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na swala la barabara, lakini pia na zoezi hili ambalo linaendelea.
Kusafirisha kutoka hapa yende huko Makambako, Mbeya, maana na sisi huko ni wakulima. Kwa hiyo tukijitahidi, wakitutengenezea barabara yetu, serikali tukumbuke tutengenezee barabara, na sisi angalau tupate chochote.
Hebu tueleze kwa sasa hivi hali ikoje ya barabara?
Yaani barabara ni mbaya sana mtangazaji, mbaya mbaya, sio kawaida, ni mbovu balaa.
Mnatumia? Mnasafirije?
Yaani tunasafiri kwa saizi, mpaka saizi tulipo hapa nauli ni gharama. Hata nikimuita hapa Mohamed, niombe Mohamed nipeleke Lupalilo, ananipiga bei kubwa, usafiri ni mgumu.
Shilingi ngapi?
Anatuambia nauli shilingi 10,000 kutoka hapa mpaka Lupalilo, ilikuwa shilingi 5,000, lakini saizi nikimwambia Mohamed naomba nipeleke Lupalilo, yaani nauli ni kubwa mno kupitia barabara tulionayo ni mbovu kwa kweli,
10,000 kwa pikipiki au?
kwa pikipiki.
Tunaomba watusaidie. Kilio chetu sisi ni barabara. Barabara ni mbovu jamani, ni mbovu. Na nyewe wenyewe ni mashahidi, mnaangalia. Ikiwa Kifuku hapa hawapiti, yani tunaomba hawa viongozi wanaojiita viongozi hao. Siku nyingine wapita wakati Kifuku kabisa mvua imenyesha. Sio wanakuja kiangazi, wanapokuja kiangazi wanakuta barabara ni nzuri zinapitika. Lakini ukiangalia hapa Kifuku gari halipiti hapa. Wanapita tu huko, wanazunguka tu huko, lakini Kifuku hawatutembelei. Watutembelee Kifuku tuwaone sisi. Wapite hii barabara sema tukasukume sisi wananchi. Ndipo tutakapowaambia kwamba mananili yenu mnayosemaga mtatekeleza. Sasa liko wapi la barabara mnayotutekelezea? Sisi hatukioni, serikali imenyamaza kimya. Tunaomba itusikie jamani.
Sasa shida iliyopo, tunalima mazao tunapotoa porini huku unapanda unapakia kwa punda hadi barabarani, bado barabarani na shanti mpaka Ugabwa. Hizo gharama zote za ulizolima zinaishia barabarani zote. Na ukiangalia katika hii kata ya Lupalilo, kijiji cha Ilevelo ndio kinaongozwa kwa kulima mazao. Mazao mengi yanatoka huku, wilaya nzima inachukua nani ushuru wa barabara unatoka mwingi sana wa mazao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali inapotoa ahadi, maana toka kipindi cha Mateo Karis alituahidi kwamba barabara itatengenezwa, mpaka leo hajatengenezwa, na tunapata shida sana.
Alafu na hawa viongozi kwa nini wanakuwa ni watu wa kutudanganya danganya? Kila mwaka wanapokuja kuomba kula wanasema sisi tunatengeneza barabara. Kila wanapokuja kuomba kula wanasema tunatengeneza barabara. Miaka inapita, miaka inapita, barabara haitengenezwi. Sisi wametusahau watu wa Ilevelo, wakazi wa Ilevelo, kwa kweli serikali imetusahau. Imetusahau kabisa. Ukipita hapa kama nyie wa FM mmepita kutoka pale darajani kupandisha kwa mmeyakuta makorongo kabisa. Yaani makorongo makorongo, watu wanadondoka na pikipiki, watu wanaumwa huku, namna ya kutembea ni shida.
Na hao wa girini na hawa wa viongozi ambao wanagombea kwamba hivi sisi tunatengeneza barabara, kwa nini wenyewe wanapenda kupita wakati wa kiangazi? Kwa nini wasio wanapita saizi? Wao wanaiona changamoto tunayolia sisi wananchi. Kwa kweli changamoto yetu ni barabara.
Wananchi hao umewasikia wakisema kwamba serikali ni kama imewasahau, lakini wana yapi ya kuambia wadau ambao wameshiriki kufanikisha matengenezo ya barabara hii?
Kwa kweli mimi nazidi kuwashukuru wadau, nasema asante, waendelee kutukumbuka. Barabara kutoka Lupalilo, kipande cha Lupalilo mpaka Ilevelo kufikisha mpaka Ugagwa. Tunaomba waendelee kutusaidia.
Na tunaomba wadau wengine watusikie hiki kilio chetu, waendelee kutusaidia, na tunasema asante kwa misaada yao tunaipokea. Na viazi saizi ni kilimo cha viazi, watu ndio tunalima viazi, lakini tunashindwa, usafirishaji ni mgumu.
Shukuru sana wazao wa kijiji hiki, niwashukuru sana kwa sababu wameacha shughuli zao zingine, lakini wametuona sisi. Tumewafanyia nini wao? Hakuna chochote, lakini wao wanajua kwamba sisi tulizaliwa Ilevelo, tumesoma Ilevelo, ngoja tuwakumbuke wenzetu ambao wamepata shida. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau kwa kazi kubwa walioifanya.
Green FM TV tumezungumza na meneja wa TARURA wilaya ya Makete, Mhandisi Kapesa, na amewapongeza wananchi wa kijiji cha Ilevelo kwa matengenezo ya barabara ambayo wameyafanya kwa kushirikiana na hao wadau au wazawa wa kijiji cha Ilevelo ambao wanaishi nje ya kijiji hicho. Lakini akasema kwamba barabara hii imeingizwa kwenye bajeti kwa mwaka ujao wa fedha na matengenezo yatafanywa na serikali.
Sema hivi kwa tunawapongeza kwa kufukia mashimo, ni jambo zuri tu, lakini nahisi kama kwenye bajeti zetu ipo hiyo barabara. Nahisi kama ipo sawa, tumeeleza ghafla na siko familia sana barabara nyingi, majina yananisumbua, ndio maana nimekuuliza mara nyingi kwamba iko sehemu gani, na hiyo naikumbuka kama ipo kwenye bajeti zetu kwenye mwaka wa fedha ujao.
Asante kwa kutazama video hii mtazamaji wa Green FM TV, na endelea kuwa nayo. Jina langu ni Edwin Moshi, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika taarifa zetu mbalimbali tunazoziweka katika Green FM TV.